Crazy Rocket now available on PMBet.
Cha kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya mashindano haya. Mashindano haya sio mara ya kwanza kwetu sisi, ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza tulichukua sisi, pia mara ya pili tunaahidi tutafanya kitu kizuri. Cha kwanza tumejiandaa vizuri, walimu wetu wanatufundisha vitu vizuri vya kufanya uwanjani, naamini tutafanya kitu vizuri sana. Pia tuahidi mashabiki wetu wa Yanga African waje kwa wingi, kwa sababu tunaahidi kufanya kitu kizuri sana zaidi ya mwanzo. Wenyewe wanaelewa burudani ambayo tukiwepo uwanjani tunawapatia, basi wajitokeze kwa wingi sana sana sana.
Shaibu, mmejipangaje? Manake msimu wa mwaka jana mlifanikiwa kuchukua ubingwa, lakini sasa hivi vijana mtafutwa na scout na baadhi ya nyota kama Simon Msuva, bila shaka ambao watakuwa vijana wenye vipaji vikubwa.
Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini wapinzani pia wamejiandaa vizuri, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza, kwa hiyo naamini watakuja na kitu kipya, ila sisi tumejiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaelewa mpira ushindani wake unavyokuwa. Mtu ukimfunga mara ya kwanza, basi mara ya pili lazima aje na ushindani sana, ila sisi tunaahidi kwamba basi kombe litabakia pale pale.
Japo umri wako ni mdogo, lakini kuhusiana na Safari Lager, maanake hutakiwi kuzungumzia, lakini ni wadhamini ambao wameandaa hichi kitu kwa faida ya hichi, kama vijana mnapewa platform, unazungumziaje?
Cha kwanza ni fursa, ni fursa vijana kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu unapocheza mashindano ya Safari Lager kama haya huwezi jua nje anakutazama nani, kwa sababu unapocheza vizuri basi unapata nafasi timu moja au timu nyingine kuzidi kusonga mbele. Yeah.
Bwana Wile Chibogo, macho ya paka, mambo vipi?
Kama kawaida, shwari.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, tuambie furaha yako, mnaenda kucheza tena msimu wa pili Safari Lager, mechi dhidi ya vijana wa Safari Lager, unajisikiaje?
Kubwa kabisa, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, na pia tunashukuru uongozi wa timu kutuandalia kitu kama hichi hapa kwa sisi vijana, pia kuona opportunities zetu zipoje, na pia tunashukuru kwa upande wa mashabiki wetu kutupa support kwa ajili ya mchezo huu, tunaandalia ushindi mzuri.
Kwenu nyinyi huu mchezo unaongezea nini?
Si kikubwa kutuongezea uzoefu, kwa sababu hii ni mechi kubwa, japokuwa labda tupo sisi vijana, lakini ni mechi kubwa kwetu sisi, inatuandaa kwa ajili ya kesho yetu iliyokuwa bora.
Nyinyi ni vijana na mnaenda kucheza na vijana ambao wamefanyiwa scout, ambao wenyewe pia hawana uzoefu mkubwa. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu kukutana na timu aina hii?
Kubwa kabisa tunaamini kwamba katika utafutaji wao wachezaji wamechagua wachezaji bora. Kwa hiyo katika mechi hii itakuwa nzuri kwa upande wetu na upande wao, nafikiri itakuwa mechi nzuri kwa wote.
Ni fursa pia ya nyie vijana kuonesha kitu kwa makocha ili muweze kupandishwa pia hatua kubwa zaidi za juu. Unaitumiaje hii fursa?
Ni kweli kwa sababu hichi ni kipindi cha usajili, kwa sababu vijana ni ndio wakati wetu sisi kucheza mpira. Kwa hiyo yeyote atapata nafasi Mwenyezi Mungu amjalie, na pia tuongoze juu tuweze kucheza vizuri.
Shukrani.
Shukrani.
Safi brother.
Unajisikiaje manake baada ya wanakijiji kuweza kukupambania kuja kucheza mechi hii ya Yanga? Unajisikiaje kwanza kwa niaba ya watu wako wa Kibaha, lakini kitu gani ambacho unawa promise?
Da, mimi najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana kubwa sana. Kama mwana Kibaha nakuja kuwakilisha wana Kibaha. Pia wamenipambania hapa, mimi nitapambana kama walivyoniahidi. Pia nipo mbele yao hapo nyuma yangu mabegani kwangu wamenikabidhi wana kijiji, nitapambana kama walivyoniahidi.
Unawaahidi nini kuelekea kwenye mechi hii hapa ambayo bila shaka itakuwa inatazamwa na watu wengi? Young Africans ni timu kubwa.
Sahihi. Mimi nitawaahidi vitu vingi vinakuja, vitu vizuri vinakuja mbele yangu. Vitu vizuri, nitafanya mazuri, pia nitapambana katika uwezo wangu, nitaonyesha nilichokuwa nacho.
Hauna pressure Juma Popo?
Hamna, sina pressure, nishazoea mechi hizi. Yeah.
Benjamin hiyo mechi eh?
Nishazoea kaka, nishacheza sana mechi kubwa hizi. Kwa hiyo nitaonyesha uwezo wangu, nitapambana.
KMC, una wasiwasi?
Sina wasiwasi kaka, nitaonyesha uwezo nilichokuwa nacho.
Umejisikiaje baada ya kuanza mazoezi na Young Africa?
Da, nimejisikia furaha kubwa sana pia. Pia nimepambana, nimejisikia furaha kubwa sana pia. Nimeona nimepambana vitu vingi, nimeona vitu vingi sasa ingawa ndo bado ndaingia kwenye timu. Na siku ya pili leo katika mazoezi pia kuna vitu ambavyo ticha kanielekeza, nimeongea naye kanielekeza vitu vingi sana ambavyo nitavikopi. Pia nitakuwa nipo fit katika mchezo wa kesho.
Umepata fursa hii vizuri kabisa. Kuna vijana wengine umewacha huko ambako umetoka. Siri nini hasa ya wewe kuonekana na kuchaguliwa kupata hii fursa kujiunga na Young Africans kwenye mchezo wa Jumamosi?
Amna siri, ni mafanikio, nimepambana na nimeonyesha kwa sababu nafasi hii nilikuwa nitafuta kwa muda sana, kwa sababu nilipata nafasi mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa Simba nikatoka under 20, ngoja tena nyumbani nikakaa sasa kama misimu kama miwili nipo mtaani nacheza cheza tu ndondo. Kwa hiyo nafasi nilikuwa naitafuta sana kwa muda, nilikuwa naisubiri, yani kwa nini pale nilipoteza au niliteleza. Kwa hiyo nafasi nimejirudia na mara ya pili hapa, nitapambana, nitaonyesha Jinsi gani niko na uwezo, kwa nini nitoka kwenye system ya mpira mbona tena kwenye system ya mpira. Kwa hiyo nitapambana, nitaonyesha nilichokuwa nacho.
Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa mwanachama?